Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, wengi wanasema kwamba kwenye siasa ni tamaa na kwenye siasa watu huwa wasaliti. Na karibu kwenye video hii nitakuwa na kuchambulia viongozi ambao wameweza kusalitiwa na Rais William Ruto, na sasa viongozi hao wako wapi? Karibu mtazamaji. Sasa Rais William Ruto ni mtu ambaye sasa itakuwa vigumu sana kwa Wakenya kuweza kumwamini, na ambapo Ruto aliweza kuwasaliti wanasiasa wengi ambao waliweza kumsaidia wakati wa kampeni za mwaka 2022. Tukianza na kiongozi wa kwanza ambaye ameweza kujipata kwenye mataa ni naibu rais Rigathi Gachagua, ambapo hatimaye mwisho wa siku Ruto aliweza kumruka Rigathi Gachagua na akaweza kununua wabunge wakaweza kupitisha hoja ya kuweza kumng'atua mheshimiwa Riggy G. Hili ni jambo ambalo liliweza kuwakadhabisha wakazi wa eneo la Mlima Kenya, ambapo wanasema kwamba sasa hakuna siku ambayo wataweza kumwamini tena Rais William Ruto, ambapo tuliweza kushuhudia Ruto aliweza kumsaliti Rigathi Gachagua na baadaye akaweza kumteua Profesa Kithure Kindiki kuweza kuchukua nafasi ya Riggy G. Kiongozi mwingine ambaye vilevile anashangaa shangaa na anajutia mbona alikubali kufanya kazi na Ruto ni yule ambaye aliyekuwa waziri wa kilimo, namzungumzia Mheshimiwa Mithika Linturi, ambapo Mithika Linturi alikuwa ameteuliwa na Rais William Ruto kama waziri wa kilimo, lakini baadaye baada ya Mithika Linturi kuweza kukumbwa na sakata ya mbolea, baadaye tuliweza kushuhudia Ruto akaweza kuvunjilia mbali baraza lake la mawaziri na Mithika Linturi akarushwa hivyo na akasaulika. Kiongozi mwingine ambaye vilevile aliweza kusalitiwa vibaya sana ni yule ambaye ni Mheshimiwa Ababu Namwamba. Ikumbuke kwamba Ababu Namwamba alikuwa ameteuliwa kama waziri wa michezo hapa nchini Kenya, lakini baadaye Rais William Ruto aliweza kuvunjilia mbali baraza lake la mawaziri na akaweza vilevile kuweza kumtema mheshimiwa yule ambaye ni Ababu Namwamba, ambapo licha ya kwamba Ababu Namwamba alikuwa anajaribu jaribu kwenye wizara ya michezo, aliweza kutemwa nje na akasaulika hivyo, ambapo vilevile Ababu Namwamba ni mmojawapo ya viongozi ambao wanajutia kufanya kazi na serikali ya Rais William Ruto, na sasa bado wanasubiri waone kama Ruto ataweza kuwarudisha kwenye serikali hiyo. Kiongozi mwingine ambaye vilevile aliweza kusaulika ni Mheshimiwa Aisha Jumwa. Ikumbuke kwamba Aisha Jumwa alikuwa mojawapo ya viongozi ambao walikuwa na uhusiano wa karibu sana hasa wa kikazi na siasa na Rais William Ruto, ambapo Aisha Jumwa alimfanyia sana Rais William Ruto kampeni enzi hizo mwaka 2022 na wakaweza kumsaidia Ruto akaweza kunyakua ushindi, lakini baadaye mambo yakawa tofauti. Ruto ambaye alikuwa amemteua Aisha Jumwa kama waziri wa utumishi wa umma aliweza kumtema yule ambaye ni Mheshimiwa Aisha Jumwa, na sasa wengi wanasema kwamba mambo bado, Ruto ataendelea kuwasaliti viongozi wengi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Je, unafikiria kwamba Rais Ruto ataendelea kuaminiwa tena ama Wakenya wamepoteza imani ya serikali ya Kenya Kwanza? Nipatie maoni yako tafadhali. Kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254. Na je, unafikiria kwamba ni kiongozi yupi mwingine ambaye unahisi kwamba aliweza kurukwa na Rais William Ruto?